Wamekuwa wakihangaika kutafuta mahali ya milling ya paddy yao, wengine wanaenda mpaka tumefungua hapa na tumetoa pesa kwa serikali ili tuhakikishe ya kwamba Lake Victoria Basin wanaweza kulipa badala ya shilingi 35 kwa kilo moja, walipe shilingi 50 kwa kilo moja kwa wakulima wetu. Tuhakikishe ya kwamba wakulima wanapata bei ya sawasawa. Mnanielewa jameni? Hiyo ndio kazi nimefanya saa hizi asubuhi. Kazi ya tatu, mimi nimekuja hapa Kisumu, ni program ya ajira ya hawa vijana. Mimi nilikubaliana na vijana wa Kenya ya kwamba we are going to have a deliberate plan. Tutakuwa na mpango maalum na makusudi ya kuzalisha ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya, kwa sababu vijana wengi hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Leo nyuma hapa tumeanzisha mpango mkubwa wa affordable housing. Pale Lumumba tunajenga nyumba 2,300 ya kwanza. Hapa Kisumu in total tutajenga nyumba 10,000 katika Kisumu County. Na tunahitaji vijana, nyinyi vijana mko hapa, tunahitaji vijana 15,000 wa kufanya hiyo kazi ya program ya housing. Vijana mko? Vijana mko? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Pale kuna kazi ya architect, kuna ya engineer, kuna ya plumber, kuna ya electrician, kuna ya mason, kuna ya carpenter, kuna ya steel fixer, kuna mtu ya kulipa watu, kuna accountant. Nyinyi mtashindwa kujipanga na kazi moja kwa hiyo kazi yote? Hata nyinyi mnanisumbua. Ama namna gani jameni? Si muende mjipange. Tunaelewana jameni? Na ndio hiyo kazi nimekuja kuanzisha rasmi. Nimemwambia ule mtu anafanya hiyo kandarasi, ile kazi yote karibu 3,000 itakuwa hapa Lumumba, ni ya vijana wa hapa Kisumu. Vijana wa Nairobi nimewapangia kazi yao Nairobi. Wale wa Eldoret nimewapangia yao Eldoret. Wa Kakamega nimewapangia yao Kakamega. Ile kazi iko hapa ni ya vijana wa hapa Kisumu. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa vile vile kwa maneno ya stima. Mimi najua ya kwamba hapa watu wengi hawana mastima kwao, na sababu hiyo nimekuja.